Say a little prayer before we start our day. Let us thank God for the lovely things He has given us. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. So high, you can't get over it. So deep, you can't get under it. So wide, you can't get around it. Oh, wonderful love. Let us sing it again for all that He has given us. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. So high, you can't get over it. So deep, you can't get under it. So wide, you can't get around it. Oh, wonderful love. Thank the wonderful Lord.
Psalm 31:15. My future is in your hands.
That means that God doesn't only take care of us today, but He also takes care of us tomorrow, and the next day, and the next, and the next, and forever, into infinity.
Bwana asifiwe. Ninamkaribisha siku hii ya leo katika darasa yetu na ili tukaweze kusikia neno la Mungu. Siku hii ya leo ninayo furaha kwa kila mmoja wenu kuja ibada yetu ya Sunday School. Na kwa hivyo ninataka tuweze kuomba. Weka mikono yako hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, unastahili sifa na utukufu. Tunaomba siku hii ya leo ukaweze kutuonekania na kutusaidia kusikiliza kutoka kwako. Baba, tupe mauzia mema na hata moyo uliobodeka, Baba wetu, ili tukaweze kujua na kujua iliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo kwa wakati huu wa leo ninayo furaha nikijua ya kwamba kila mmoja wenu aliweza kusikiliza vile mwalimu aliweza kuwa anawafundisha. Ni kwa sababu Jumapili iliyopita mlikuwa mnafundishwa. Ni nani anaweza kunikumbusha vile mliweza kufundishwa? Ndio. Alitufundishaje? Kabisa, tumpigie makofi. Tuliweza kufundishwa juu ya mtu mmoja aliyekuwa mkubwa na akapea wafanyikazi wake talanta. Mmoja akapewa moja, mwingine mbili, mwingine tano. Na kwa hivyo nani anaweza kukumbuka ile homework tulipewa? Ndio, nashukuru Mungu ni kwa sababu wewe unakumbuka talanta yako umeifanyisha kazi namna gani. Ni kwa sababu tunaona yule aliweza kufanyisha talanta yake vyema, yule mkubwa wake alifurahi na akaweza kupewa zile nyingi. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha ya kwamba hata siku hii ya leo tukienda kufundishwa tutaenda kuwa tukiwa watendaji wa neno. Bwana asifiwe watoto. Jipigie makofi ni kwa sababu umefanya mema. Mungu anataka mtoto kama wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo ninayo furaha nikijua ya kwamba Kile nitafundisha siku hii ya leo utaweza kuishika na kufanya kama vile tutafundishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu wa leo ningependa tuimbe wimbo ile inasemaga Jesus loves me, this I know. Ni kwa sababu tukiimba hiyo wimbo itaandamana na somo letu. Tuimbe watoto, tusimame tuimbe. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to he belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me, for the Bible tells me so. Bwana asifiwe. Yesu anakupenda. Na kwa hivyo kwa wakati huu wa leo nitaingia kwenye somo letu ya siku hii ya leo, nayo inatukumbusha juu ya mtu mmoja ambaye aliweza kuhurumiwa na Bwana Yesu. Alihitaji kuhurumiwa. Bwana asifiwe. Naye alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Nataka kusema ya kwamba kuna wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda Yerusalemu, na wakati ule Yesu Kristo alikuwa anaenda Yerusalemu wakiwa na wanafunzi wake, walipitia katika kijiji kimoja ambayo kinaitwa Yeriko. Na hapo katika hiyo kijiji kulikuweko na kipofu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Huyo kipofu alikuwa anakaa kando ya njia akiomba pesa, akiwa na bakuli yake pale, anasema saidia, saidia. Huyu kipofu hakuwa anaona, lakini masikio yake ilikuwa wazi sana. Ni kwa sababu angejua mwenendo ama yani zile steps za ng'ombe, mbuzi, mtoto, watu wakubwa wakipita. Wewe unajua ya kwamba mbuzi vile inaenda si kama vile mwanadamu anaenda. Na kwa hivyo huyu Bartimayo akiwa mahali pale alisikia umati wa watu wakipita, na aliposikia umati wa watu wakipita wakiongea, wakiambianaga mastori vile wameona vile Bwana Yesu Kristo amefanya. Huyu Bartimayo akauliza, na ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea? Wale waliweza kumwambia, wakamwambia, unajua ni Yesu Mnazareti anapita. Basi Bartimayo hapo akapaza sauti na kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Watu wale walikuwa wanaandamana na Yesu walimnyamazisha Bartimayo na kumwambia aache kupiga kelele, lakini Bartimayo alipasa sauti zaidi na kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Ndiposa wakati ule Yesu Kristo alipita mahali pale, aliweza kusimama na akaambia Bartimayo akuje. Nao watu wakamwendea Bartimayo na wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Na wakati ule Bartimayo akaruka na akachukua ile fasi alikuwa nayo akaitupa na akaruka na akaenda kwa Yesu. Na alipomwendea Yesu aliweza kuulizwa na Yesu, ungependa nikufanyie nini? Naye Bartimayo akasema, mwalimu wangu, ningependa kuona. Na wakati huo Bartimayo akaambiwa na Bwana Yesu, imani yako imekuponya. Kwa hivyo hapo hapo Bartimayo akapokea kuona. Bartimayo akafurahi na Bartimayo akaweza kumshukuru Mungu.
Na akaweza kumfuata Yesu. Kwa hivyo Bartimayo hakurudi mahali pale alikuwa anakaa akiomba pesa, lakini alimfuata Yesu mahali alikuwa anaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watoto, tunaona ya kwamba Yesu amejaa huruma, amejaa rehema, na yeye si kama mwanadamu. Unaona hao watu walikuwa wanamnyamazisha Bartimayo ili asiweze kuponywa, lakini tunaona ya kwamba Bwana Yesu Kristo amejaa huruma na rehema. Bwana asifiwe. Wewe mtoto ukiwa mahali pale, Yesu Kristo anakupenda vile wewe ulivyo, anakupenda. Haijalishi kwenye nyumbani mnakaaga namna gani, haijalishi wale watoto mnacheza na wao wanakunyamasisha, usiseme ya kwamba wewe umeokoka. Pengine hata mkisema kitu kuhusu Bwana Yesu, watoto wengine wanakuambia kimya. Nataka uwe kama Bartimayo ambaye hakukimya, ni kwa sababu alijua ya kwamba akimuita Yesu ndiye ana uponyaji wa macho yake. Bartimayo aliweza kujua ya kwamba akimuita Yesu atapokea uponyaji. Kwa hivyo hata siku hii ya leo nataka ujue ya kwamba Yesu Kristo ako na suluhisho ama ako na answer katika lile ombi uko nalo leo. Ni wangapi wako na ombi wangemwambia Yesu nifanyie hivi na hivi? Ninashukuru ni kwa sababu ninaona wengine pengine shuleni unakuaga last, lakini ungependa kuwa number one. Ninajua hata wewe pengine nyumbani ukitumwa na mama unakataa, lakini ungependa kuwa mtoto mtiifu. Ninajua ya kwamba pengine wewe ni mgonjwa na pengine ungependa upate kuponywa. Bwana Yesu Kristo ako hapa. Biblia inatuambia ya kwamba yeye ndiye jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Jipigie makofi kwa sababu umekaa vizuri. Sioni mwingine akiangalia nyuma, sioni wengine wakiangalia nini, akiangalia mwenzake. Jipigie makofi kwa sababu Yesu anapenda mtoto kama wewe. Yesu anapenda kukujibu lile ombi unamuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu ni wa huruma nyingi. Yesu si kama mwanadamu. Alimhurumia huyo Bartimayo. Bwana asifiwe. Aliweza kumwonea huruma. Ni wangapi wanaoneaga wengine huruma? Wewe ukiona rafiki yako ni mgonjwa, unamhurumia ama unamchekea? Unamchekelea? Usiwe unacheka, mhurumie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo ningependa ujifunze ya kwamba ukiona mtu ambaye ako na hitaji, ukiona mtu ambaye ana shida yoyote, msaidie. Na ukifanya hivyo utakuwa kama Yesu. Bwana asifiwe. Kuna wimbo ninaibaga ya kwamba ninataka niwe kama Yesu kwa matendo, ninataka niwe kama Yesu kwa kuomba, ninataka niwe kama Yesu kusaidia, ninataka niwe kama Yesu kwa huruma, ninataka niwe kama Yesu moyoni, haleluya, moyoni, haleluya, ninataka niwe kama Yesu. Uwe kama Yesu. Bwana asifiwe. Yesu alitupenda wakati ule tulikuwa hatufai, wakati ule tulikuwa hatujiwezi, akatufia msalabani. Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni kwa sababu yeye amekuwezesha kuja kwa ibada yetu ya Sunday School ili uweze kupata baraka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati huu wa leo ningependa ufunge macho yako tukaweze kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Tushangilie Bwana kwa makofi. Amen. Wewe pengine uko mahali pale hujajuana na Yesu. Ama pengine wewe ni siku ya kwanza Umetutembelea. Hebu nione wale wageni, tuwapigie makofi. Tunafurahia hiyo jambo ya kutembelewa. Ni kwa sababu mmoja alitembelewa na wageni, wakawa si wageni wale wa kawaida, walikuwa wametumwa na Mungu. Kwa hivyo karibu sana. Kwa hivyo kwa wakati huu wa leo, wewe ambaye unataka kuokoka, nataka useme nyuma yangu hii ombi. Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unitakaze, naomba niwe kiumbe kipya, nakataa shetani na mambo yake yote. Naomba Yesu ukaingie ndani yangu na kufanya makao. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti. Naomba na kuamini. Amen.
Lord, you heard my cry and my call for help.